Na mshikilizi mpya wa rekodi ya dunia Faith Kipyegon sasa atapokea shilingi milioni 5 na nyumba ya gharama ya shilingi milioni 6 katika mpango mpya unaolenga kuinua hadhi ya Kenya kama taifa tajika michezoni. Rais William Ruto amedokeza kuwa serikali yake itapitia upya mpango wa zawadi ili kuweza kuwapa motisha Wakenya mashuhuri wanaoweka bendera ya Kenya juu. Huyu hapa Gloria Musimbi na taarifa hiyo.
Mshikilizi mpya wa rekodi ya dunia Faith Kipyegon ameridhika baada ya kupokea shilingi milioni 5 na nyumba ya gharama ya shilingi milioni 6 katika mpango mpya unaolenga kuinua hadhi ya Kenya kama taifa tajika michezoni.
Sasa uko na mahali ya kuishi Nairobi.
Thank you. Can I say something?
Akizungumza baada ya kupokea tuzo hiyo, Kipyegon amesema kuwa zawadi hizo ni za kushangaza, kwa kuongeza kuwa kuvunja rekodi kulikuja kwa mshangao na kuwataka watani wenzake kukimbia safi na kuepuka matumizi ya dawa za kusisimua misuli.
I was with many Kenyans in Paris. I can say walinipea motisha mpaka nikaweka world record. I was not expecting that. I remember I told my coach, nani ataifunja rekodi ya 5000? 14:06 is not that easy. It's not that easy. But sikuwa najua nitakuwa mwenye nitabreak hiyo rekodi.
Baada ya kumpokea mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mita 1500 na 5000 Faith Kipyegon katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto ameagiza Wizara ya Masuala ya Kigeni kuwasaidia wanariadha walio na pasipoti za kidiplomasia ili kurahisisha safari zao.
Our sportsmen and women who excel should be given diplomatic passports and other national honors. We're going to work as a government to ensure that these great Kenyan ambassadors who do sometimes more than what I can do as president or what the ministers and all other Kenyans can do, get the place of pride and move around the world with ease so that they can continue to hoist the flag of our country in many places of the world.
Serikali, aliongeza, inaboresha sera na vifaa muhimu ili kuimarisha uwezo wa nchi katika michezo.
I have instructed the Ministry of Sports, Youth and Arts that we are going to move away from crowding the Sports and Arts Fund with other requirements, and that it is going to be dedicated solely to matters sports, matters art, and the creative economy.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, Waziri wa Michezo Ababu Namwamba, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama ni baadhi ya viongozi waliohudhuria. Gachagua aliwataka wanaspoti kuwa na nidhamu na kuendelea kuimanika.
I want to take this opportunity as I congratulate Faith to ask our athletes to be prudent in the way they invest the earnings they get out of their accomplishments. And as the CS has said, it is very saddening when we see people who have been very successful, famous, live in squalor and poverty after retirement.
Kwa upande wake, mwanariadha Ferdinand Omanyala alitoa wito kwa Rais Ruto kutengeneza uwanja wa Kasarani ambapo wanariadha hufanyia mazoezi.
I train at Kasarani and the warm-up track is completely worn out. So if we can make that one as we head to the Olympics, that will be a great pleasure.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.
With the money, I can say now I can buy my father a car. I promised him when I was going to break a world record that I'm going to buy a car for him.